Ujambo mtazamaji wa Kicora Media, na leo tupo katika uwanja wa Lake Tanganyika kushuhudia mechi kati ya Mashujaa dhidi ya Mtibwa Sugar, na hapa nipo katika jukwaa la Urusi na unavyoona hao ni washabiki, tutazungumza nao juu ya hisia zao kuelekea mchezo huu. Bana, mambo vipi?
Hapo naitwa Nazareth Kitua.
Unaitwa nani? Unauzungumziaje mchezo wenu kati ya Mashujaa na Mtibwa?
Mashujaa timu iko vizuri, imejipanga vizuri katika mchezo huu. Hata mimi namshukuru Mungu kwa mchezo uliocheza, amecheza vizuri sana.
Kwa una uhakika kwamba pointi tatu leo mtaondoka nazo hapa
Tunabeba, tunaenda nazo nyumbani pointi tatu,
na mtaendelea kusalia katika ligi ya NBC Premier League?
Tunaendelea kustahili.
Je, endapo ikitokea Mashujaa watashindwa kuendelea na ligi ya NBC, utajisikiaje wewe kama shabiki?
Mimi nitajisikia vibaya kwa sababu ni shabiki ndakindaki, najisikia vibaya kwa timu yangu imeshuka.
Unatoa neno gani kwa mashabiki wenzako?
Washabiki wangu tuwe na motisha, tuwe hivi na motisha, tuwe kwa pamoja, tushikamane, tushabikie timu yetu ili mradi ifike mbele.
Unawaambia nini wachezaji pamoja na viongozi wa Mashujaa?
Nawaambia hivi, wakazane, waongeze juhudi, tuzidi kuwa vizuri, timu yetu Mashujaa iwe vizuri kama saizi, kama kwa saizi ilivyojipanga, kama kwa leo mchezo leo wamecheza vizuri sana, isipokuwa hujaisha, na tumaini mchezo unaofuata utakuwa vizuri kama leo.
Poa, mambo poa.
Unaitwa nani?
Nafahamika kama Vokoman.
Dr. Mani.
Ya.
Vipi, unajisikiaje leo kuwepo hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika kuja kushuhudia timu yako pendwa ya Mashujaa?
Najisikia furaha sana kwa sababu nina hamu sana na ushindi wa leo. Na
Una uhakika kwamba Mashujaa itabaki kuendelea ligi kuu katika ligi kuu?
uhakika kwa sababu timu yangu naiamini na wanachokifanya, kwa sababu ni timu bora. Naamini kwa sababu katika mkoa wetu ndio timu pendwa na timu tegemezi.
Ndio. Endapo kama Mashujaa haitofanikiwa kubaki katika ligi kuu, utajisikiaje?
Ya. Sitojisikia vizuri kwa sababu ni timu ambayo nimeipa moyo na matumaini makubwa pia. Kwa hiyo mimi na imani hata kama ikishuka nitashuka nayo na ikipanda nitapanda nayo.
Bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Shabani.
Bila shaka hiki ni kikundi cha ngoma.
Ndio.
Ndio, sasa kwamba timu yenu huwa kila inapoenda mnatembea nayo au ni hapa hapa Kigoma tu, ikiwa kwamba kuna mechi kwamba Mashujaa wanacheza na timu fulani katika mkoa wa Kigoma na kuwepo na nyinyi, au kila sehemu inapoenda Mashujaa na nyinyi mpo?
Na kwa kumbukumbu yangu tushatoka timu mara moja.
Mara moja tu. Sasa nini matamanio yako kwa timu yako ya Mashujaa?
La kwanza, sasa hivi tunatamani sana tubaki kwenye ligi kwa sababu tunaipenda sana timu yetu ya Mashujaa.
Unatoa wito gani kwa mashabiki wenzako
Mashabiki tunaendelea kupambana kama jinsi tunavyotuona kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri.
na kwa wachezaji pamoja na viongozi, una nini cha kuambia juu ya timu yako ya Mashujaa?
Na napenda kuambia kwanza tupambane kuhakikisha timu yetu inabaki kwenye ligi, sababu tuko kwenye wakati mgumu sana kama jinsi unavyoona msimamo jinsi ulivyo.
Hii kazi ya upigaji wa ngoma ulifundishwa na pia unalipa au ni kwa ajili ya kujitoa tu kwa ajili ya timu yako?
Wala silipwi, najitoa kwa ajili ya timu yangu na sijafundishwa na mtu. Ni kipaji tu ambacho mimi ninacho cha kupiga ngoma.
Kwamba wewe ni mpigaji tu au una kikundi chako hiki ni cha wachezaji cha kucheza?
Mimi ni kikundi changu hichi.
Endelea kutupa burudani.
Mambo shwari.
Nani?
Naitwa Rashidi Jafari Rugugu au jina maarufu Mavumba.
Bila shaka unahusika na hii chungu hiki kutoka Moshi.
Ndiyo nahusika.
Nini lengo la huu moshi?
Yaani lengo la huu moshi ni matilio ya mfuke ambao unaofuka ndani ya huu mtungi.
Ndio. Kwamba huwa unasafiri na timu mara kwa mara, au kama kuna mechi Mashujaa anacheza hapa mkoani Kigoma unakuwa hapa, au unakuwa unatembea nayo popote ilipo Mashujaa na wewe upo?
Hapana, asilimia kubwa huwa na kuaga maeneo mazingira ya nyumbani hapa pale Tanganyika. Inapocheza timu ya Mashujaa hapa ndo na mara nyingi nautumia huu mtungi.
Matamanio yako nini kwa timu ya Mashujaa?
Naam.
Matamanio yako nini kwa timu ya Mashujaa?
Matamanio yangu kwa timu ya Mashujaa, mimi naitaka pointi tatu. Yaani tumtandike Mtibwa.
Pointi tatu. Una uhakika kwamba Mashujaa itaendelea katika NBC ya Premier League hapa?
Itaendelea vizuri na uhakika 100%.
Unatoa wito gani kwa mashabiki wenzako?
Kwa wito wa mashabiki, mimi naomba waendelee kuishabikia sana Mashujaa. Mashujaa ni timu hatari na ni timu bora na imeanza ligi hii kwa nguvu sana kabisa.
Mambo vipi?
Ewa, mambo kama kawa.
Unaitwa nani?
Anaitwa kwa majina si ndogo si neboyo, kipenda niite Dogonesi.
Nini lengo la bango hili? Una ujumbe gani?
Pointi tatu muhimu, hatushuki daraja baba.
Eti uhakika kabisa.
Uhakika pointi tatu zipo. Mchana goli lipo hapo.
Na endapo ikitokea Mashujaa wameshindwa kuendelea katika ligi kuu ya NBC, utajisikiaje kama shabiki wa Mashujaa?
Najisikia vibaya kama shabiki.
Unatoa ushauri gani kwa mashabiki wenzako au wito gani kwa
Tuje kuja kujaza uwanja kama hapo tarehe ngapi hiyo tuna game ya Dodoma Jiji. Tuje tuchapate timu yetu ya Kigoma Mashujaa FC.
Una ujumbe gani kwa viongozi pamoja na timu ya Mashujaa?
Ujumbe ni kwamba tuendelee kupambana, timu ni bora kama hivi tunapambana vizuri. Kwa hiyo tuendelee kupambana na wawekezaji waendelee kuwekeza, ambao kama ndo mabosi wenyewe wa timu waendelee kuwekeza ndio kupambana.
Kwa leo pointi 3 muhimu.
Hapo ni tatu.
Bana, mambo vipi?
Poa poa poa, inakuwa hapo.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Ntakija editor neno.
Nasikia leo na furaha sana.
Sio furaha tu. Ile zaidi ya furaha.
Kwa uhakika ushindi leo.
Sasa yani leo hapa niliwaambia goli 3 tutashinda leo. Na yani goli tayari. Sasa imeisha.
Kwa kwamba Mashujaa basi wanajihakikishia nafasi ya kubaki ligi kuu.
Yaani sisi kwetu Mashujaa hakuna kushuka daraja. Na mwendo. Power movement. Songa mbele. Point tatu ni muhimu. Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante. Dakika 90 za mchezo kati ya Mashujaa na Mtibwa Sugar zimemalizika hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika, na Mashujaa wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-2. Dakika za jasho tumeshuhudia, dakika za jasho na damu. Sina la ziada kutoka katika ardhi ya Watanganyika hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Daudi Julius, na hii ni Kikora Media. Asante.